Nabluwannakum bishai'in min alkhawfi, tutakuwa kuna uoga, mambo ya hatari hatari yatatokea, waljui, na njaa. Waumini, kutakuwa na siku za shida, vitu vitakuwa ghali, itakuwa kwa kupata sima ni tabu, papa mwenyewe atakuwa ni wahesabu. Lakini yoyote tu isitutie hofu. Wa naqsin min al-amwali wal anfus, na tutakuwa na upungufu katika mali, biashara zitakatika, nafsi watu naowapenda watatuondokea, wathamarat, na mashamba yetu, mvua zikija paka zinaosha mimea, na kiangazi kikija chakausha mimea. Lakini mwisho wabashiri sabirin, lakini wapeni habari njema watakaosubiri. Haya maisha sisi kama Waislamu tukiyaishi hapa duniani, usihesabu kwa kuwa wewe waswali saful awwal, wewe ni mswalihina sana, wewe hutoki msikitini, Qur'ani wahitimisha kila mwezi ama kila siku 10, saumu za sunna huziachi, wewe wainuka qiyamul layl, wewe umetangamana na watu matangamano mazuri, sadaka watoa, zaka watoa, wazazi wawatendea wema, wanao una huruma nao, ukahesabu basi khalas, kwa kumfanyia mazuri yote haya hautapata misukasuko duniani abadan. Alipata misukasuko Muhammad alayhi salatu wassalam, afdalu madassa kadamahu ala al-ardhi, itakoko mimi na wewe akhui. Ikiwa mtume alisukwa sukwa mpaka maswahaba wakauliza mata nasrullah, sisi tunataka tuishi tu ubwete ubwete bwerere bwerere kisha tuipate pepo. Wewe ukitaka kuingia peponi akhui, ya ukhta huko juu, waza wewe pepo wataka kwenda kuishi na nani? Kisha jiulize wewe umefanya yapi ustahiki kwa peponi na haoki na nani? Bilal bin Rabah, Mus'ab bin Umair, hawa ni watu wamepata dhiki na matatizo. Aina anta wa aina nahnu wa aina haula, mimi na wewe tuko wapi tukilinganishwa na hawa tuliowataja? Ammar bin Yasir, babake yuauawa mbele yake, amenyongwa paka akafa. Mamake yuadhibiwa, amefungwa mikono yote, farasi akavutwa, mama wavutwa paka yuinuka juu karibu kuraruka vipande viwili, kisha yuasukumiziwa mkuki akafa. Rasul anapita anasema sabran ala Yasir inna mau'idukumul janna, subirini familia ya Yasir, ahadi yenu mbele ya Mola wenu kwa subra yenu ni pepo. Mashahidi wawili wa Kiislamu wa kwanza. Kucha haijakukatika wewe kwa ajili ya dini yako, haujaumwa na kichwa kwa ajili ya ibada, haujapata maradhi kwa sababu ya kujitolea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na dini yake, alafu tunataka kuingia peponi. Jamaa, siwatoi morali jamaa. Nataka tuongeze juhudi na bidii, na wala mwanadamu usije ukaona ati mimi bwana nishafanya sana. Umefanya sana wewe, umfanya nini? Mwenyezi Mungu, hii yote ni mitihani. Yataka kujua nani katika sisi sadiq katika imani yake, na nani katika sisi kadhib, nani katika sisi mu'min, nani katika sisi munafiq.
Mahasin TV, pata kujua wema wa Uislamu.